Anatinga katika hatua ya nusu fainali mara baada ya mchezo mzuri sana, performance ya maana sana dhidi ya TRA. Simba ameibuka na ushindi mkubwa sana, goli 4-0, magoli yakifungwa na Chama Clatous. Unajiuliza maswali, huyu Chama vipi bana? Dakika ya 6 tu anafunga. Mechi dhidi ya Yanga alifunga kwenye dakika hizo hizo mapema. Mechi dhidi ya Mashujaa alipiga bao dakika ya 6 na leo pia akafunga dakika ya 6. Alafu bao la pili afungwa na Anicet Oura dakika 26. Tunaona namna ambavyo mnyama alitamba. Kipindi cha kwanza tayari kapiga zake chuma mbili, anaenda mapumziko.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing. Yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.
Anatinga katika hatua ya nusu fainali mara baada ya mchezo mzuri sana, performance ya maana sana dhidi ya TRA. Simba ameibuka na ushindi mkubwa sana, goli 4-0, magoli yakifungwa na Chama Clatous. Unajiuliza maswali, huyu Chama vipi bana? Dakika ya 6 tu anafunga. Mechi dhidi ya Yanga alifunga kwenye dakika hizo hizo mapema. Mechi dhidi ya Mashujaa alipiga bao dakika ya 6 na leo pia akafunga dakika ya 6. Alafu bao la pili afungwa na Anicet Oura dakika 26. Tunaona namna ambavyo mnyama alitamba. Kipindi cha kwanza tayari kapiga zake chuma mbili, anaenda mapumziko. Bonge moja la mechi, performance ya maana sana. Mimi naweza kaelezea tu bao la Chama namna ambavyo lilifungwa. Ilikuwa Nixon Clement Kibabage upande wa kushoto alipokea pre-assist kutokea kwa mtaalam Anicet Oura na akamimina pasi akapiga cross V ambayo Chama bila ajizi akafunga bao zuri kweli kweli kama anasukuma mlevi. Jena Monobe hata angejaribu kwenda angetengua mgongo. Bonge moja la goli. Mnyama hajapoa hata kidogo leo, alikuwa anafanya high pressing, tight marking, compactness kweli kweli. Hakumwachia nafasi hawa jamaa TRA ya kucheza hata kidogo. Mnyama alisukuma kete zake kila wakati, alikuwa katika eneo la kushambulia kila wakati, alikuwa anamkabia kooni kweli kweli. Bao la pili likifungwa na Anicet Oura, ilikuwa ni pasi nzuri kabisa kutoka kwa mtaalam kweli kweli, sio tu mtaalam, leo amewaka sana. Alassane Maodo Kante alipenyeza bonge moja la pasi, Anicet Oura mita 24 nje ya 18 anapiga ule mpira unaenda pembeni kubaya sana, magharibi ya roho, ambapo goalkeeper Jena Monobe hajatikisika hata kidogo, kwa sababu alishtukizwa akaona mpira umejaa kwenye kamba. Hakutarajia kabisa kuona kwamba pengine angeweza kufunga maeneo yale. Aliamini ya kwamba pengine Anicet Oura angetoa pasi, lakini Anicet Oura akaujaza ule mpira ukajaa kwenye mguu akaupeleka pembeni kabisa. Jena Monobe akawa anauangalia mpira unapepea kwenye kamba. Tuliona ubora mkubwa sana wa wachezaji leo, Libasse Gueye, Anicet Oura mwenyewe, Elie Mpanzu, Yusuf Kagoma kwenye ubora mkubwa sana, Nickson Kibabage kwenye ubora mkubwa sana, David Kameta Duchu ambaye leo amepewa man of the match alikuwa bora sana, na overlap, anafanya underlapping, anafanya overlapping, lakini pia alikuwa anakata zile cross za maana sana. Alikuwa na uhakika wa kuhakikisha timu ikiwa inashambulia anakuwepo kule juu kila wakati, anavuka mstari wa katikati, timu ikiwa inashambuliwa anarudi kukaba. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kabisa Duchu ameimarika, na hii sio tu kuimarika, Utasifia safu ya benchi la ufundi la Simba kwa upande wa fitness, kwa maana kocha wao wa viungo yule South Africa pamoja na mwamba kabisa wa kuitwa coach Savi ambaye wametengeneza Simba imara sana kwenye eneo la fitness. Ndio maana pia unamwona Chama sasa hivi anazima dakika zote, achoki na anafanya pressing kweli kweli, anashambulia, anakaba, anafanya majukumu mengi sana uwanjani. Kwa nini? Kwa sababu wachezaji wamekwiva sana katika eneo la fitness, lakini pia hata majeraha huoni ya mara kwa mara, zile minor injuries, kwa sababu kwenye eneo la fitness tayari makocha wamekaa na wanafanya kazi yao vizuri kabisa. So mara baada ya Simba kujihakikishia uhakika wa magoli kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kocha Steven Barker akasema hataki kuumiza wachezaji wake, tayari magoli yanatosha mawili hayo, akaanza kufanya mabadiliko. Mabadiliko aliyofanya, anamtoa Chama, Chama anatoka pamoja na Anicet Oura, anaingia Selemani Sele Mwalimu upande ule wa juu, lakini pia tukamwona pia mtu mwingine ambaye aliingia ni Ino Joseph Loemba, na tuliona kazi ya Ino Joseph Loemba, anagusa mpira wa kwanza, Selemani Mwalimu anafunga, na ilikuwa ni pasi ya Ino Joseph Loemba katikati ya uwanja, akatembea kule kaskazini magharibi mwa uwanja katika dimba la KMC, akaendelea akampunguza wa kwanza, akampunguza wa pili, akamwekea mpira ule pale David Kameta Duchu ambaye alikuwa vizuri sana katika kona, upande wa kona kwa juu kule, akapiga cross majanga, cross ambayo inamkuta Selemani Mwalimu, Selemani bila ajizi anafunga. Kwa hiyo pre assist ilitoka kwa Ino Joseph Loemba, halafu David Kameta Duchu akamaliza mchezo, kwa maana akamwekea Selemani Sele Mwalimu akafunga. Na hii ya Selemani Mwalimu inanikumbusha ilikuwa ni mechi dhidi ya Mashujaa. Mwalimu alitokea benchi mechi dhidi ya Mashujaa, dakika za jioni jioni pale, anagusa mpira anaweka kambani, yani anaingia tu na kufunga. Huyo ndio Selemani Mwalimu. Leo pia anatoka tu pale Anicet Oura, Mwalimu anaingia pamoja na Chama anatoka, anaingia Loemba. Tunaona touch yake ya kwanza goal, yani kwa maana one touch one goal, mapema kabisa bila hata kuwa na mambo mengi. Na hii ni mara baada ya kazi ya Ilo Joseph Loemba ambaye aliondoka na kijiji chake akamwekea David Kameta Duchu, na David Kameta Duchu leo alideserve kabisa kuwa man of the match. Goli lingine la nne na goli la mwisho kwa siku ya leo, kwa maana 4-0 linafungwa na bwana mdogo Bashiru Kibaila. Huyu bwana Bashiri ni mmoja wa wachezaji bora sana. Bashiri ni kijana mdogo mdogo sana, hata miaka 17 hana, lakini imagine namna ambavyo jamaa ananyumbulika kwelikweli, ni talanta ya mpira. Ukimwacha Mbegu ambaye anacheza eneo la defense, Bashiru kwa sasa akicheza eneo la kiungo ni mchezaji anayepikwa, anaanza kupewa time, anaanza kupewa muda mdogo mdogo, muda mchache mchache wa kuanza kuonyesha kuingia miongoni mwa magiant wa Simba ili kuhakikisha anaendelea kuregain ile confidence, na leo amepata hiyo confidence, anafunga bao zuri sana. So nafikiri Simba amedeserve kwenda hatua nusu finali kwa kishindo, na sio kwamba amefunga timu mbaya, amefunga TRA ya kina Lazarus, lakini pia kina bwana mdogo huyu ambaye alikuwa anacheza vizuri sana Ali Ng'anzi. Baadaye Ali Ng'anzi alitoka, alishindwa kuhimili kina Kombo alikuwepo ndani, lakini pia Mapaka ambaye Mapaka bwana aliwafunga Azam, yeye mwenyewe alipiga goli mbili yule bwana mwenye marasta. Kina Valentino Oma leo alikuwa ndani pale tuliona, lakini uliangalia pale namna ambavyo alikuwa amekamatwa leo. Ramadhan Chobwedo leo ndo alinishangaza upande wa kulia ameshindwa kabisa kupambana na Nickson Kibabage na Alassane Kante kule, akahama akaenda upande wa David Kameta Duchu akashindwa, akahama tena akarudi kwake alikotoka akashindwa kabisa, ikabidi acheze katikati leo. Kwa nini? Kwa sababu Simba Steven Barker atakuwa ameanza kuwapa wachezaji wake mbinu kwamba timu ambayo inacheza aina moja ya mpira, mfano hawa jamaa TRA wanacheza mpira unaofanana na Simba, kwa hiyo usiwape nafasi ya kumiliki mpira dakika moja. Wakipoteza mpira nyewe mwe wa kwanza kuweza kuretain na kurudisha. Na tumeona wana wachezaji wa aina hiyo, kwa maana wale wachezaji ambao wana R3. R3 unajua maana yake ni nini, Beni? R3 ni receive. Receive ni kupokea. Release kuachia. Alafu retain ni kuhakikisha unautunza mpira usipotee.
Unatunza mali.
Unatunza mali. Kwa hiyo kuna R3. Na wachezaji wa Simba wengi wana hizo R3. Receive, retain na release. Receive ni kupokea. Unapokea vipi? Yusuf Kagoma. Leo Yusuf Kagoma anapigiwa pasi ya chini, anaenda kucheza pale deep line playmaker, deep line playmaker kwa maana anawadanganya, alafu anaingia kwenda kuchukua mpira katikati ya Olivier Toure na Rushine Rek. Na awamu hii sio kwamba akichukua mali anarudisha pasi ya nyuma. Amesha advance, akipigwa pasi anageuka na tana, alafu anaangalia mtu yuko wapi. So ana hizo R3, receive, release pamoja na retain. Huyo ni mtaalam kabisa Yusuf Kagoma, kitu ambacho kwa nyuma Miaka miwili mitatu kwa unaona kwa Kagoma ni changamoto, akipigiwa pasi anapata kitete, anarudisha mpira nyuma. Lakini pia mtu mwingine ambaye ana uwezo mkubwa ni Alassane Kante. Kante leo alikuwa akipigiwa mpira ana receive alafu ana retain. Ku retain kwa maana kwamba anajua namna gani ya kuutunza mpira usipotee. Lakini pia anaachia, ku release, anaachia kwa wakati. Na haya yote yameletwa na mabadiliko ambayo kocha anayafanya sasa hivi. Tunamuona mara kuna wakati Neo Maema anazima katika eneo lake. Kwa hiyo na Neo Maema ameonekana amekuwa bora sana. Ana hizo R tatu, receive, retain na release. Zote anazo. Kwa hiyo kitu ambacho anakifanya sasa hivi kocha, wewe bwana utakaa benchi leo atacheza Neo Maema.
Na safi tu
Na safi tu kinapigwa. Kwa hiyo bwana wewe kama vipi kaza. Kwa hiyo Alassane Kante leo amemwambia kocha mimi naweza. Mimi naweza kukaza. Mwisho wa siku tumeona balaa la mpira, lakini pia mtu mwingine ambaye anawaka Joseph Loemba. Loemba ameanza kuona kwamba Anicet Oura ndani. Master wote wanacheza sasa hizi. Anicet Oura ndani, Libasse Gueye ndani, Chama ndani, Mpanzu ndani. Yaani mastaa hawa wanne wote kwenye timu yako na wachezaji kama hawa, alafu utegemee timu yako isifunge magoli mengi. Yaani Mpanzu ndani, Chama ndani, Oura ndani, Libasse ndani. Sasa bwana mdogo Joseph Loemba leo mara baada ya kuingia tukaanza kuona kwamba kumbe namkaa kichwani kukaa benchi kuna uma, hachezi, hakai katikati ya mastaa. Mastaa wanacheza alafu yeye hayupo kwenye timu. So anaumia, sio? So kwangu mimi naamini kwamba Simba amejenga kikosi imara sana na sasa hivi wanajua kabisa kitu ambacho wanakitafuta. Wamekosa mataji misimu minne, wanahitaji awamu hii walau waweze kuchukua makombe.
David Pascal, ubora wa Simba tunaweza tukaisifia pia udhaifu wa wapinzani wengi ambao wanakutana nao. Nakumbuka kauli ya Mangungu pia alisema hata bingwa wa ligi kuu kutokana na wapinzani pia kuwa dhaifu. Ubora wa Simba huu ambao tunauimba ni kutokana pia wapinzani hawa hawa ambao wanapatikana kwenye shirikisho pamoja na kwenye ligi kuwa dhaifu.
Simba wapinzani wao sio dhaifu kusema kweli. Kwa sababu nimejaribu kuangalia mechi zao nyingi ambazo wanacheza ni za ushindani. Mfano kama hii ya leo ya TRA. TRA wamejaa kwenye mfumo. Na TRA mara ya mwisho kumfunga Simba Dar es Salaam ni lini? Anakula nne, hizi nne kawaida. Kashakula sana hizi nne. Amefungwa JKT pale katika uwanja wa Meja goli 3. Lakini akienda let's say labda akienda Arusha ndo anakaza, lakini hata alivyokuwa Tabora kipindi kile alivyokuwa Tabora pale Ali Hassan Mwinyi alipigwa goli 3, sio? Kwa TRA it's obvious kwamba huaga mwezi Simba kwa sababu huwa anaingia kwenye mfumo, anatamani kupishana na Simba, kitu ambacho huwa anapotea. Lakini kwa timu zingine TRA huwa anacheza compact sana, lakini akikutana na Simba akitaka kupishana ndo hapo anakoharibu, sio? Kwa hiyo Simba kukutana na mechi zake rahisi sijui ni lini zaidi, mechi zake nyingi za kuwa ngumu, lakini kinachotokea ni matokeo yanaamua, na haya yote yanaletwa na huyu kocha Steven Barker. Kusema kweli, huyu jamaa amebadilisha Simba. Simba ya Fadlu Davids ilikuwa ya moto sana, ilikuwa inafunga, lakini pia ilikuwa na uwezo wa kuhakikisha ina retain, kuhakikisha mipira haipotei kizembe, sio? Lakini huyu jamaa ana hatari. Steven Barker ni kocha imara sana na ndo kocha ambaye amekuja kuifanya Simba Sports Club ndani ya muda mfupi ianze kutamba mjini, kwa sababu hapa katikati Simba ameteseka sana. Yanga anampiga Simba kila dabi, Yanga anamtaka Simba kila dabi. Sasa hivi nikupe tu habari kwamba Yanga hamtaki kabisa kumsikia Simba. Hataki kabisa kusikia habari za Simba. Kwamba huyu jamaa ametukosa kosa Zanzibar round ya kwanza. Katupiga kwenye muungano. Katukosa Meja goli 2 bila anaongoza. Alafu akaja akasawazisha tena mara baada ya kufanya mambo mengi sana Yanga Afrika. Kwa hiyo wanajua Simba imeimarika sana. Huyu jamaa amefanya Simba imekuwa tishio kwa sababu kila mchezaji anayepewa nafasi anafaa vizuri. Lakini nilichompenda Steven Barker ni kwamba anajua kufanya rotation, yani kwa maana anatoka nani anaingia nani na nani anapumzika. Na leo kapumzisha wachezaji wake kwamba anajua kuna mechi ambazo zinakuja mbele. Sasa kwa sababu unajua Coastal Union amefuzu na mara baada ya kumtoa Singida kwenye mikwaju ya penalti. Sasa Coastal Union uso kwa uso na Simba.
Draw inakaaje hapo Fridge Box?
Draw Simba na Coastal Union. Coastal Union wametangulia nusu finali. Kwa hiyo Coastal Union wanakutana na Simba. Na hapo sasa Coastal Union kina Lasa Kiala ndo hapo waangalie kina Triple G, Gerson Grayson Gwalala. Waangalie watafanyaje dhidi ya Simba. Wanazitaka ngapi? Ingawa Coastal wana timu nzuri sana, lakini nawaona Simba finali kusema kweli, kwa sababu kuna timu kubwa wameitengeneza. Rotation wanaoifanya wachezaji hawachoki, lakini pia benchi la ufundi hasa katika eneo la kocha wa viungo, fitness coach yuko imara sana, kwa sababu unaona leo Chama anacheza dakika nyingi tu, anapenda kucheza. Yaani Chama ana enjoy kukaba, ana enjoy kushambulia. Sio Chama yule na wengine wote hawapati yale majeraha, hata akipigwa kiatu mchezaji ananyanyuka. So mimi nafikiri Simba namuona finali. Sasa issue ni kwamba je, Yanga atakubali kukutana na Simba finali?
Hilo ni swali lingine.
Kwa sababu unafahamu Simba anaenda, mimi namuona anaenda finali. Yanga kukutana na Azam FC.
Nani anajivunja hapo? Mimi namuona kabisa Yanga anaweza akamkimbia Simba wa mwe. Nakupa hiyo.
Friji bovu.
Sio kwamba na nini?
Mbele ya kombe.
Yani naona Yanga anaweza akajivunja kusema kweli kwa sababu anaweza kadhalilika. Unajua Yanga ana project mengi sasa hivi. Yanga anawaza uwanja, ameshafungwa na Dodoma. Kwa anaona, sasa kama Dodoma alitufunga huyu vipi huyu? Na akifungwa na Simba unajua wananyong'onyea wa jamaa. Na mashabiki wa Yanga wanaga uvumilivu. Juzi wamemsema sana Mwamnyeto, jana hajacheza, sio? Wanawatia wachezaji ndimu, wanawatia hasira na vitu kama hivyo. So Yanga sio wavumilivu. Na Simba wa Mui anamtaka Yanga kuliko timu yoyote ile. Kwa sababu anajua wapi ambako walikuwa wameficha White na wapi ambako sasa hivi wanaweza akacheza kete zao vizuri. Ameshajua hapa anapovuja, kwa hiyo wanamtaka Yanga. Sasa je, Azam atashinda, ataenda finali ama Yanga atakomaa ataenda finali akutana na Simba pale? Kwa sababu mimi sioni kosa la kumzuia Simba, sioni, ingawa mpira unadunda, sioni. Naomba niende bwana.
Bwana, cha kumalizia cha mwisho, una lipi la kuambia sasa kuhusu mashabiki wa pande zote mbili, hasa kwenye fainali inayofuata, kwa sababu Simba ni kawaida, kwa sababu anaonekana tayari ashapita, anapambana sana. Cha kuhusi tu wana Yanga ambao hivi sasa mara uwanja asilimia 50 ya GSM 50 yao, mara huku nusu fainali wanacheza na Azam, mara Simba anawataka, wana mambo mengi, wataweza kuvumilia likitokea lolote kitu katikati?
Hawawezi. Katika timu ambayo ina uvumilivu ni Yanga.
Miaka 4 wameenjoy.
Yeah, wameenjoy miaka 4 lakini bado hawana uvumilivu. Juzi Dosa watu kaenda pale wamemshika anataka kumpiga. Godi Yanga anataka kumpiga Dosa. Hawana uvumilivu. Mwamnyeto wa nini? Haya, oh Diarra wa nini na vitu kama hivyo. So Yanga hawana uvumilivu na wametuambia wanaanza kujenga uwanja jana, wangeanza jana lakini nimepita pale sijaona kitu. Kwa hiyo mimi nasubiria kuona uwanja utaanza kujengwa lini, lakini kubwa zaidi ili Yanga awe na furaha inabidi apate matokeo dhidi ya Azam, alafu pengine ashinde dhidi ya Simba Sports Club. Lakini ikitokea kashinda dhidi ya Azam, kavuka hicho kiunzi, alafu akaenda kukutana na Simba, akiumia ni kasheshe.
GSM hafai?
Unasikia GSM watu wa timu yetu. Kwanza hiyo asilimia 50 haina kikomo, hatujui atachukua hela mpaka lini, maana kikomo chake itakuwa
Bwana, tumalize hivyo.
Asante sana.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyo kucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.